Connected.
Ni rasmi sasa Anjella ameondoka Konde Gang. Ilikuwa ni Killy na Cheed, vile vile kukawa na maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba Anjella nani anataka kuondoka Konde Gang. Ikapelekea mpaka mwezi mmoja uliopita kwenda Basata. Waandishi tukawa tunafuatilia ni chanzo ni nini na vile vile kuna kitu gani ambacho hakipo sawa ndani ya Konde Gang. Maneno ni mengi sana, lakini sasa rasmi siku ya leo Anjella ameweka wazi kwamba ameondoka Konde Gang. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo ili uwe mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Anjella ameondoka Konde Gang rasmi na amethibitisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa kuweka wazi ya kwamba aliposti logo ya Konde Gang kama unavyoona hapo, alafu akaandika kwa heri Konde Gang na asante, akaweka na emoji ya kushukuru. Sasa watu wameanza kupata picha kwamba rasmi amekuwa katika mgogoro wa muda mrefu na Konde Gang kipindi kile mpaka ambapo alienda Basata. Unafahamu kwamba wasanii waga wakiondoka kuna lebo kama hizi wanalipa baadhi ya fedha, na inasemekana kwamba Killy na Cheed walivyoondoka walitakiwa wao kulipwa kwa sababu Konde Gang ndio ilitaka kuvunja mkataba na wao, lakini wao walikataa mpaka kupelekea kwenda Basata. Sasa vipi kwa Anjella? Tujiulize mimi na wewe, ni kwamba na yeye amelipa au Konde Gang ndio ilitaka kuvunja naye mkataba ili impe milioni 10? Inasemekana kwamba msanii akitaka kuondoka Konde Gang atakuwa alipe yeye zaidi ya milioni 100 na, lakini msanii anapotaka kuachwa na Konde Gang basi Konde Gang italazimika kumpa msanii milioni 10. Vipi kwa Anjella? Tujiulize mimi na wewe. Kuna baadhi ya watu walienda kureact kwenye story hii kumuhusu Anjella kuondoka Konde Gang na kuwashukuru. Mwijaku alisema you did it na karibu tu Mwijaku Empire, yani kwa maana kwamba Mwijaku ana empire yake, sasa anamkaribisha Anjella. Huyu mwingine alienda kucomment kwa kumwambia Mwijaku, stop being snitch, all this just happened because of you, you have nothing to help her. Umeona, amemwambia kwamba aache kuwa snitch bwana, kwa sababu hii yote imetokea kwa sababu yake yeye, hana cha kumsaidia Anjella. Huyu mwingine amesema mwenyewe hujiwezi, eti karibu Mwijaku Empire. Huyu mwingine ameenda kucomment kusema kwa heri Anjella. Huyu ameandika usiende mbali, kumbuka kuna kurudi, safari njema. Sasa mwambie Rayvanny akusaini tu ili usipotee. Umeona, anamwambia kwamba Rayvanny amsaini Anjella. Mbona ghafla? Mbona unatoka lakini? Du, sawa unaaga. Kwa hiyo unaenda wapi? Amemuuliza hivyo. Amesema mwaka mpya, mambo mapya. Huyu mwingine amesema kwenda akakooa. Huyu mwingine amesema maisha yaendelee. Finally free, all the best. Tutakumisi sana Queen. All the best, all the best 2023. Kwa hiyo safari ya India ndio inabidi tumsubiri Yesu, si ndio? Unakumbuka kwamba Harmonize alimwahidi Anjella kwamba atampeleka India kwa ajili ya matibabu ya mguu wake. Huyu ameandika kumbuka utu, kumbe vizuri, all the best uendapo. Ameandika hivyo. Sawa. Huyu mwingine amesema safari njema dada, ameandika hivyo. Anjella kupitia bio yake aliweka pale kwamba unsigned under Konde Gang, lakini ametoa pale, ameweka hashtag tukio booking, akaweka na email yake pale. Sasa rasmi kwamba Anjella hayupo Konde Gang. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na story hii, Anjella kuondoka Konde Gang? Na kumekuwa na mfululizo wa wasanii sana kuondoka Konde Gang. Niandikia kwenye comment hapo chini maoni yako ni yapi kutokana na kwamba Konde Gang wamekuwa sana wakiondosha wasanii. Tunafahamu kwamba Killy na Cheed wameondoka baada ya kutoka kwa Alikiba wakaja kwa Harmonize, sasa nao wameondoka na Anjella naye ameondoka. Niandikia kwenye comment hapo chini. Pia niambie unamshauri nini Anjella baada ya kutoka? Afanye sasa kazi kwa bidii, atoe nyimbo kali, mashabiki tuanze kumkumbuka kama mashabiki tuanze kumsupport kama ambavyo tulikuwa tukimsupport akiwa Konde Gang, au wewe maoni yako ni yapi? Niandikia kwenye comment hapo chini, alafu pia subscribe ili kupata taarifa zetu kama wewe ni mwanafamilia mpya, ili kila siku nikupe taarifa sahihi. Karibu.
About Bongo TV.